Mimi nimepitia kidogo maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imebainisha kuwa kuna mapungufu ambayo yamezalisha hoja za ukaguzi katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni katika eneo la usimamizi wa rasilimali za halmashauri, kuna hoja kubwa mbili. Namba mbili, kuna usimamizi wa rasilimali watu na usimamizi wa mishahara, kuna hoja moja. Namba tatu, kuna usimamizi wa miradi ya maendeleo, kuna hoja tatu. Namba nne, kuna eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kuna hoja 14. Sasa mnaweza mkaanza kuona kwenye hoja za rasilimali watu kuna hoja labda nne au tatu au nne, lakini kwenye hoja ya fedha kuhusiana na makusanyo kuna hoja 14. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata tukiwa wasafi kwa namna gani, lakini kwenye hela bado, kwenye hela bado. Lakini vile vile kuna eneo la tano ambalo anasema ni eneo la usimamizi wa manunuzi ya bidhaa na huduma za mikataba. Hapa kuna hoja saba. Maeneo mengi ambayo nimetembea kuna matatizo ofisi ya afisa manunuzi, kuna matatizo ya ofisi ya wachumi, kuna matatizo ya ofisi za wanasheria, kuna matatizo ya ofisi za namna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo nasubiri tu huu muda uishe, alafu ni watoe waende mahali pengine, au watakuja hata kwenye ofisi ya kaimu rasi watamsaidia kufanya kazi pale. Pale Ilala jana data yake ilikuwa inasoma imekusanywa bilioni 1 na milioni 200, lakini bilioni 1 wametoa bandari, milioni 200 ndizo walizokusanya. Kuna yeye tumekula kichwa. Kwa nataka data kabla sijashughulika nao, kwa sababu kitu ambacho kimekuwepo watu wana conspire, wanakwenda kuungana na wafanyabiashara badala ya kuwasaidia walipe kodi, wao wanaungana. Sasa hapa pia pana tatizo la wataalamu, na katika hili wataalamu mtakuja kunisamehe kama tabia hizi zikiendelea, tutakwetuana sana, kwa sababu zile ni fedha za umma. Hakuna asiyehitaji fedha, sijui mnanielewa ndugu zangu? Na wala sisi sio washamba sana kusema wewe tangulia kawe meneja katika kukusanya, katika kuhamasisha service levy. Kwa hiyo mweka hazina hilo kaa nalo sawa. Tumekwenda pia pale tumeangalia makontena yanayotoka bandarini yanakwenda Kariakoo. Ule ni mradi wa watu wachache. Kuna makontena kodi zake ambazo zinaanza kukusanywa kuanzia saa 5 za usiku. Unamuuliza manager makontena, anasema tunakusanya ni makontena kama 8 kwa wiki. Mimi nimeweka watu kwa siku moja yalikuwa ni makontena 13. Yeye ananiambia makontena ni 8 kwa wiki, na yeye tumemuondoa. Alafu baada ya hapo itafuata TAKUKURU na mambo mengine yataingia. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba nchi hii na serikali yetu haiwezi kujiendesha bila kuwa na mapato halali. Sasa niambie leo hii wilaya kama ya Ubungo ambayo pia ina walipa kodi wengi tu, ina service levy sio wizi. Sio, mnanielewa? Service levy ni sheria ya kawaida. Lakini mtu anakwenda kwa anatangulia, ana intimidate, ana sabotage juhudi hizi kwa ujumla wake. Sasa hili mimi nafikiri kamzizi haka lazima tuanze kukategua mahali. Tumekwenda kwa maafisa manunuzi pia. Yeye ni mpaka ale pesa kwanza ndio akubaliane kwamba sasa hiki kiwe hivi. Kwa kuna baadhi ya hela pia zinaruka mpaka mwaka au zinakaa tu kwenye account kwa sababu hicho kitu bado hatujakubaliana. Na huyu bwana manunuzi huyu. Sasa manunuzi pia baadhi ya sehemu wamejibadilisha kwa miungu mtu. Kwenye hii miezi michache lazima mtanyooka na kubadilika. Kwa hiyo kama hata hapa napo pana matatizo hayo, mjibadilishe bwana mstahiki meya. Mimi shida yangu huwa sinaga aibu ninapotaka kushughulikia watu. Kwa hiyo mjibadilishe vizuri. Uzuri wa kina Mkwawa wananifahamu tangu tumefanya nao kazi. Sionei mtu, lakini nasimama kwenye nini? Kwenye sheria. Na nyinyi madiwani, jana nimesema don't be cheap. Mkiwa wepesi wepesi mtaitia aibu halmashauri. Anakuja afisa manunuzi hapa anawapa laki 5 5, hata mhoji imetoka.
Lakini yeye kawakotua milioni 200. Anapitisha tu. Kumbe don't be cheap. Nyie madiwani mmebeba dhamana ya halmashauri hii kwa ujumla ya manispaa. Hasa mkiwa cheap mnaipeleka ovyo kabisa manispaa yetu. Watu ambao wanatakiwa wapate huduma kwa kutumia fedha za umma ni wengi zaidi kuliko sisi. Na baadhi ya watu nimewaambia jana kwamba wewe kuwa meya tu, hiyo nayo ni status. You don't even need to go further kula fedha za Mama Samia. Wakati mwingine mahoja haya, mahoja yaliyoko hapa haya ni mahoja tu ya manunuzi, sijui risiti zimekwenda wapi, mambo gani haya, sijui posa, sijui ilifanyaje. Ni hoja zetu wenyewe wataalamu. Sasa je, tu kila siku tu tunazuia, kila siku tu tunakuja kujibu hoja au kuzuia hoja? Si tu tunazuia hoja. Ndio msingi. Kwa unakuta mahali sarakasi za hivi na hivi, sarakasi zinakwenda hivi, sarakasi zinatoka huku, zinaingilia huku. Mtu akisikia tu harufu ya hela, yani yeye ameshapagawa. Nyema internal auditor mpo ambao ni wazuri sana. Lakini kinachotokea kwa hawa internal auditor ni vitu hivi viwili. Anakuwa ameona kabisa makosa na mahali ambapo pesa zimepigwa, lakini wanahongana huko, hapo anasema dilute kidogo hiyo report. Na ndio maana mwisho wa siku ofisi ya CAG inakuja kuona tatizo. Hasa kwa nini ofisi ya CAG ione wakati huo huo ofisi yako inashindwa kuona? Nini kilichotokea? Wakati macho yale yale, chuo kile kile, elimu ile ile. Eneo jingine ambalo limetajwa kwenye na CAG ni eneo la usimamizi wa matumizi. Kuna hoja moja. Eneo jingine ni usimamizi wa huduma ya elimu katika halmashauri, kuna hoja tatu. Na eneo jingine ni la usimamizi wa huduma za afya katika halmashauri, kuna hoja mbili. Kwa hiyo eneo ambalo limebeba hoja nyingi ni hoja ya mapato. Na kwa mantiki hiyo sasa nitumie nafasi hii kuwaelekeza sana waheshimiwa madiwani na management wote kuhakikisha kuwa maeneo haya yote yanasimamiwa vizuri ili kuepusha hoja za ukaguzi. Na ndugu mstahiki meya, kuna maagizo pia ambayo yalitolewa na kamati ya kudumu ile ya serikali za mitaa ya Bunge, na halmashauri pewa maagizo matatu. Kati ya hayo maagizo mawili yamekwishatekelezwa na kati ya hayo moja bado halijatekelezwa. Na moja ya maeneo ambayo yalisisitizwa sana au ambayo napenda kusisitiza pia nyie wote na hasa mkurugenzi pia ambaye ndiye msimamizi pia hapa, kuhakikisha kuwa anaweka nguvu kubwa katika kushughulikia masuala yote ya ukaguzi toka wakati wa vikao vya kwanza mpaka mwisho. Lakini mbili, hoja zote zilizoibuliwa na mkaguzi zijibiwe kwa wakati, na ikiwezekana tusifanye kazi ya kujibu hoja, tufanye kazi ya kuzuia hoja. Namba tatu, utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu, badala ya kusubiri tu vikao kama hivi rasmi alafu ndio tunaanza kuhangaika kujibu. Na hiyo ni ya kudumu kwenye vikao vya kamati ya fedha na uongozi vya kila mwezi. Jambo jingine ni mkurugenzi kuhakikisha unatoa kipaumbele kwenye utekelezaji wa maagizo yote haraka kama ambavyo nimesema. Lakini jambo jingine, mkurugenzi una wajibu wa kuhakikisha kuwa unakijengea uwezo kwa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani kama ambavyo nimesema. Wale jamaa wale ni jicho. Na wapo ambao wanaeleza mambo mazuri sana, lakini tunayapuuza mpaka inafika ofisi ya CAG. CAG akikukwatua hati chafu, unaanza oh, aliomba hela mimi sikumpa, ndio maana amechukia. Anachukiaje kuandikia wewe hati chafu yenye ushahidi alafu nasema aliomba hela? Maneno ya mkosaji. Kwa fanyeni kazi hiyo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na jukumu la utekelezaji wa hoja hizi, bado pia mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mapato ya halmashauri yanakusanywa ipasavyo. Kama nilivyosema, mweka hazina, mkurugenzi, wote mjipange vizuri. Unajua uzuri wa mambo ya hela, mimi watu nikiwaambia huwa wanaona kama anachekesha hivi. Mambo ya hela huwa hayana mwisho, ni endless. Yaani hata mtu angekuwa mahututi ya ICU akimwamsha leo, wakawa mmemwekea huku hela, anaweza akaamka akagusa hela akaisogeza pembeni alafu akazimia tena.
Hela haina mwisho. Kwa hiyo kuna muda kwenye utafutaji wa hela tafuta, lakini kuna muda inakuhitaji uwe na hekima. Na ndio maana Mzee Suleiman hata kwenye vitabu vya Biblia alipoulizwa tukupe nini, hakutaja hela. Alisema nini jamani? Kikao hiki naagiza muendelee kushirikiana na ofisi ya CAG katika kuhakikisha kwamba hoja zilizobaki ili nazo ziweze kufungwa. Na mwisho nawatakieni kila la heri katika utekelezaji wote wa majukumu yenu. Tumebakiza siku chache ili kufunga mwaka wa fedha. Tuendelee kusimamia miradi yote, tukazane kukusanya mapato ili tuvuke ile asilimia ambayo imewekwa. Na baada ya hapo pia kuanzia wiki lijalo nitatoa barua maalum ya kuanza ziara katika wilaya yenu, na asanteni sana kwa kunisikiliza.